Kuelekea kwenye maandamano ama kufanya maandamano ni labda ni njia ya ufanisi ya kuweza kushinikiza mabadiliko na kwa namna moja ama nyingine.
Mwanzo nijibu hilo swali.
Naam.
Maandamano ni mazuri, yanaleta mabadiliko.
Ndio. Aha.
Finance Bill 2024 imefanya kila mtu, hata nyanya aliye huko vitongojini anajua kuna finance bill, na ni vizuri ku hold our government accountable, sawa, lakini to hold hii government accountable kwa njia iliyo sawa.
Ndio. Accountable. Naam. Ndio.
Nataka kuuliza swali. Tumeona for the first time in the history of Kenya, tumeona watu walio umia ama wameaga ama wamekuwa na madhara ama hasara yote wakati wa maandamano wamepewa ile fidia na serikali.
Ndio.
Nataka kuuliza swali. Huyu mtu ambaye ni mwanabiashara, kwa mfano kama mimi, ambaye wakati fulani sasa tuseme ni 25th of June 2026, wanaharakati na vijana wengine na pia wale walioenda kufanya maandamano wamefanya maandamano. Mimi mwenye si kufungua biashara sababu ya maandamano yao, na fidia mi napewa na nani? Maandamano yao wakati wanafanya huko CBD town, mimi inanihusu nini kufunga biashara yangu Kirinyaga Road? Na wakati nafunga biashara, nani ananipea riziki hiyo siku? Na ukumbuke nimechukua loan nikatengeneza ile biashara, na nisipotengeneza pesa hiyo siku, kama jana wenye wako kutengeneza pesa, na I can almost assure you kuna mtu atachotwa na benki kwa sababu ameshindwa kulipa hiyo loan.
Ndio. Naam.
Sababu nakueleza hivyo kwa sababu gani? Wenye wanafanya biashara wanaweza jua, kama matatu kwa mfano, mtu wa matatu ndio unaona matatu wanakimbia kila wakati, kila here and there, ndio waweze kupata ile pesa at least ya kulipa loan ya hiyo siku. Swali nikiuliza zile swali najaribu kusema hivi, ni vizuri tukiendelea mbele, kama tuna maandamano tunafanya nchi hii, sijui tufanye framework ya kufanya maandamano kama alivyoeleza, tujue kama ni maandamano inafanywa na waalimu, wanafaa kupeleka petition Jogoo House, wapelekee polisi ile notisi wakionyesha vizuri, tutaanzia hapa, tupitie hapa, tumalizie hapa, tupeane ile notisi.
Ndio.
Na kwa sababu wakienda wote pale Jogoo House hawawezi wakaingia wote. Ile ofisi ya minister ni kadogo, ni boardroom ni kidogo.
Naam.
Watasubiri pale wapeane petitions. Wakipeana petition yao, ndio sasa hata ule waziri hafai kuwaita kule ndani, ni aje hapa nje awasikize, achukue petition ndio iweze kufanya nini?
Naam.
Kuwasikiza na kufanya wanayohitaji.
Naam.
Lakini mambo ya kufanya maandamano ambayo yanarudisha economy yetu nyuma, kama jana KRA zile pesa ilikuwa inaokota jana around almost 4 billion every day, hawakuokota jana. Bajeti tuliyosoma hivi majuzi ina deficit ya 1.1 trillion Kenya shillings. So tulichimba shimo zaidi jana. Najaribu kusema hivi, maandamano yako katika katiba na ni mazuri ya kusukuma serikali ama viongozi wawe accountable, lakini kwa njia iliyo sawa.
Naam. Ndio.
Sababu ukiona maandamano yaliyo, tuseme kwa mfano Sabasaba ama ile Gen Z anniversary, itakuwaje tunafanya maadhimisho na siku ya maadhimisho wengine wanaaga zaidi? Nikukumbushe, ni kama ile mfano wa familia, mzazi aliaga ama mtu wao aliaga, na siku ya maandamano, siku ya kuadhimisha ile siku, watoto wanakuja wanapigana, mmoja anaafa ama wanapigana. That body cannot rest in peace. So najaribu kusema hivi, kama tunaadhimisha mambo yaliyokuwa, hata tu, kama ni kuadhimisha, tunaweza adhimisha hata waliokufa wakati wa kupigana uhuru Mau Mau, unaelewa?
Mau.
So lakini ni vizuri hii nchi tuwe na ratiba ambayo inayofaa, lakini tunahitaji pia conversation kuhusu uhusiano wa wananchi na polisi na polisi na wananchi.
Naam. Naam.
Polisi afai kuona mwananchi kama adui, na adui na mwananchi vile vile afai kuona polisi kama adui.
Ndio. Hafai kuona polisi kama
Kwa sababu gani? Tumeona wakati wa maandamano vijana wadogo wajenzi wanacheza mpira tu hapo na mapolisi, na si vibaya, lakini tunafaa tujue where to draw the line. Wakati unarushia polisi mawe na ako na bunduki, unangoja akupigie makofi ama tunaelewana?
anafaa kufyatua risasi?
Sijasema anafaa kufyatua risasi.
Ehe.
Sheria inapea askari ruhusa wakati wa kufyatua risasi, wakati anaona property ya mwenzake Mkenya iko hatarini, maisha ya mwingine yamo hatarini, na labda hata ni maisha yake mwenyewe yako hatarini.
Inaharibika. Nayo haki.
Wakati vijana, subiri, wakati vijana wanarushia askari mawe na wanamkimbiza. Uliona ile video wakati wa maandamano, Mwanamke ambaye ni askari anavutwa nywele, anavurutwa na vijana chini, hiyo ni haki? So najaribu kusema hivi, kama tumekosea, kama tuseme polisi wamekosea na sisi wananchi pia tumekosea, community policing ndio inafaa kwa wakati huu iwekewe maanani.
Naam. Ndio.
Kwa sababu gani? Uhusiano wa polisi na wananchi iweze kufanywa iwe better, iwe sawa, ndio tuweze kuishi. Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Ndio.
Hata huyo askari anarushiwa mawe ni dada ya mtu, ni baba ya mtu, unanielewa?
Naam.
So hata kama tunapigania haki zetu, I think ni vizuri. Kuna wakati huyu waziri wa CS Ruku alileta mswada bunge wakati alikuwa mbunge kuratibisha ama kuwa na sheria ya kucontrol inaitwa nini, maandamano. Akapigwa sana, na labda ile sheria aliyoleta watu wangefanya amendments katika ile sheria, kwa sababu Hussein anaweza kubaliana na mimi kama alivyosema, maandamano yakakuwa na mlengo fulani na tukakubaliana yatafanyika hivi, hatungekuwa na vifo yenye tumekuwa tukiona. Lakini kama jana, nikupe mfano, kwa nini serikali ilifunga njia? Kwa nini serikali ilileta polisi kila mahali? Sababu nimekueleza, Wakenya wenyewe wana hofu kila mahali. Wakati kuna maandamano, tukisikia tu maandamano, tunajua ni vifo, biashara kuharibiwa na mambo kama yale. So kama alivyosema, ni jukumu la polisi kuchunga hizo biashara, sio?
Ndio.
Lakini watachungaje kama hakuna mpangilio pia? Unaelewa? Kwa mfano hivi, polisi walifunga, nikupe mfano jana.
Ndio. Kwa ufupi sana. Ndio.
Jana polisi walifunga asubuhi barabara, wakafungia magari, wakaanza kufanya vetting, wakiangalia ni gani imebeba rungu, ni gani imebeba bunduki na mambo yenye hatari.
Naam.
Baadaye wakafungulia njia zote na maisha ya Wakenya ikaendelea kama ilivyokuwa.
Naam.
Lakini ninachopinga mimi ni watu kukuja kufanya maandamano ambayo hawana mpangilio kabisa, na hiyo maandamano ndio inaingiliwa na vijana ambao huwezi jua wametoka wapi.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Bosco Khalid. Ningetaka nijue, anasema ndio.